Ndugu mtazamaji, karibu tena kwenye sehemu yetu ambayo inaelezea magonjwa ya tumbo na utumbo, na leo tuko kwenye vidonda vya tumbo, lakini hasa tunaangalia ni kwa nini tunapata vidonda vya tumbo, na sababu kubwa ya leo ambayo tutaiongelea ni kuhusiana na mdudu hatari sana ambaye anaitwa Helicobacter Pylori, kwa kifupi tunaita H. Pylori. H. Pylori ni mdudu bakteria ambaye anapatikana kwenye tumbo, na mdudu huyu anasababisha vidonda vya tumbo mara pale wewe unapompata kwa njia tofauti. Kwa mfano, sasa hivi imedhihirika kabisa kwenye tafiti nyingi kwamba mdudu huyu anaweza akapatikana kama umepata kinyesi, umekula kinyesi ambacho kina mdudu, lakini pia hata umepata mate ambayo yana mdudu. Kwa hiyo ni mdudu hatari sana, kwa sababu njia zote hizi ndio njia ambazo zinasababisha kweli mdudu kuenea, na tunazitumia mara nyingi, hasa pale tunapokuwa karibu na jamaa zetu, na hasa pia pale kama una vidonda vya tumbo, lakini pia hujaweza kufuata ile miongozo ambayo inakusaidia wewe kutokupata kueneza hivyo vidude bakteria. Sasa basi, huyu mdudu unapompata, ushampata mdudu ameshakaa tumboni, wewe kama binadamu una maeneo, una sababu mbili, una vitu vikubwa viwili ambavyo unaweza ukapata. Kitu cha kwanza, una chansi kubwa ya kupata vidonda vya tumbo kwa 10% mpaka 20% katika maisha yako kama hujatibiwa. Hapa naomba nirudie kwamba unaweza kupata, una 10% mpaka 20 kwa wewe katika maisha yako kupata vidonda vya tumbo, lakini pia kama ukutibiwa hivi vidonda vya tumbo katika maisha yako, una chansi ya 1% mpaka 2% ya kupata kansa ya tumbo. Sasa tatizo ni kubwa na mara nyingi watu wanalichukulia kama ni la mzaha tu, lakini tatizo kubwa sana. Sasa basi, katika wale ambao wanapata hivi vidudu vinavyokaa tumboni, unapopata pale ni chansi kubwa ya kuambukiza watu wengine. Kama nilivyosema hapo mwanzo, ni pale kinyesi chako wewe ambaye umeambukizwa unapeleka kwa watu wengine. Hii ni vipi? Ni kwamba mko kwenye familia, wewe umetoka kwenye kupata kujisaidia, unarudi unachukua tunda unakula, na linalobaki unampa mwenzio. Kumbe pale uliposhika tayari umeshika na vile vidude vilivyotoka tumboni kwako, umetoka pale chooni. Lakini pia kuna muda mwingine hata wakati wa kula, wengine wanakula wanaongea, mate yanatoka pale, vinatoka pale vidude vinaingia, mwingine anakula. Lakini pia tunashikana mkono, tunashikana mikono makanisani, wengine wanashikana mikono mabarabarani, makazini. Kwa hiyo njia zote ambazo mtu ambaye anaweza akasababisha mate yake akaja kwako ambayo yana vimelea vya bakteria, lakini pia hata wakati ambapo wewe mwenyewe binafsi unavyo mkononi umevishika, umeweza kumshika mwenzio na yeye akaweka mdomoni. Maambukizi haya kitaalamu tunaita fecal oral au oral oral transmission. Mpendwa mtazamaji, nitamani sana ujue maeneo hayo kwanza kabla sijaenda sehemu nyingine inayofuata inayohusu jinsi gani nitajua mimi nimeambukizwa virusi vya H. Pylori.